Kwa hivyo nataka tumkaribishe kwa makofi anapopanda hapa kwa madhabahu, atuambie kile Mungu anataka na sisi. Haleluya, tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi tukae chini. Mungu awabariki. Wacha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante, pokea shukrani na sifa. Tunakushukuru Baba, tunainua jina lako, maana tumefanyika Baba kama wana, na wewe Baba ukawa baba wetu. Na Baba ni ukweli Baba, wewe ni Baba ambaye huwezi kuachilia watoto wako, maana tangu hii mwaka imeanza tumeona mikono yako, tumeona ushindi wako, tumeona neema yako, tumeona nguvu zako Baba. Katika jina la Yesu ninaomba Baba, tunapoenda kushirikiana pamoja, naomba ukanene pamoja nasi Baba, maana sisi ni wana wako Baba. Naomba ukanene kama baba wetu ambao ni Baba wa mbinguni, ambao ni Baba ambao hawezi kushindwa. Baba, achilia neema yako na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Oh, asante, asante. Mungu akubariki na Mungu akupe neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asi ninaitwa kama vile mlivyoambiwa, naitwa Reverend Daniel Larinyoni Lendeo. Ninashukuru Mungu kwa kuwa amenitoa mbali, mahali amenifikisha, sio ujanja yangu, sio elimu yangu, sio uwezo wangu, wala sio kwa sababu nimetoka kwa familia ambayo ni familia ambayo ina uwezo zaidi, bali ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya neema yake ninatakikana nimwambie Bwana ni asante, maana alinipenda na akanitoa mbali na akanifikisha mahali hapa. Bishop, nashukuru pia kwa kunipa muda huu ama nafasi hii. Jana aliniambia kama tunaweza kuja kuzungumza pamoja, nikamwambia ni sawa. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu yamepanga pia tunami na siku ya leo na wewe na mimi tukue kitu kimoja, tukisikiliza sauti kutoka kwake. Sio sauti yangu, ni sauti ya nani? Ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama wewe una hauko kwa huyu ushirika ama wewe sio mshirika wa hapa, nataka kuambia kwamba Yesu kanisa moja, kanisa duniani ni moja, ambao ni kanisa la Yesu. Maana alisema ya kwamba nitaenda na nitakapokuja nitarudi kuchukua walio wangu. Kwa hiyo Yesu ana haja na walio wake. Amen. Kwa hiyo uko hapa ni familia. Amen. Kwa hiyo siku ya leo nataka kuzungumza, maana tunajua kwamba tunaenda kufika mwaka mwingine, mwaka ambayo ni mwaka wa baraka. Na nasema ya kwamba usipende kulaani hii mwaka. Maana saa nyingine tunasema ya kwamba tunatoa ushuhuda. Hata saa kila mmoja akisimama mahali hapa ataulani akisema hii mwaka ilikuwa mbaya, hii mwaka mimi ilikuwa mzuri kwangu. Kwa sababu nasema hivyo ni mahali Mungu amenifikisha, ni uwezo wake. Wewe Mungu amekuepusha na mambo mengi. Unajua kile kilifanya Waisraeli wasiingie na wakawa na maisha magumu ni kwa sababu walisahau vile Mungu alivyotoa katika nchi ya Misri. Ilikuwa ni kila mahali wanalalamika, kila wakati wanamwambia Musa ya kwamba Musa atasema umemtoa katika nchi ya Misri, sasa mahali tumefika ni heri tufike. Hebu sikia, ni heri tumefika. Sasa saa hii kila mtu alikuwa anasema ni heri ile mwaka iliyopita ya 20 mwaka iliyopita, si ndio? Sasa nami nasema ya kwamba kuwa mtu ambayo unashukuru Mungu, maana Biblia inasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Lakini ukipata mtu hapa anasema nimepitia, kuna kitu ambacho nataka kuambia, unapotendewa na mtu huyu na achukue na aende, si ndio? Na umempea ule 20,000 na hajasema asanti, na mpe mwingine 2,000 na aseme asanti na ubarikiwe. Ni mgani ako na manufaa zaidi? Ni huyu mwenye amesema asanti. Kwa sababu gani? Hiyo asanti inakugusa moyo wako. Kwa hiyo nasi siku ya leo, haijalishi kama huna kazi, haijalishi kama umepitia mambo makabi kwa hii mwaka, umwambie Bwana ni asante, maana uliona ni vyema na ikapendezwa na wewe nikawe jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sometime unapong'ang'ana mahali, unajua watu tunang'ang'ana, tunataka kwenda level ambayo haijakusudiwa na Mungu. Kama unataka kwenda level nyingine inakujanga yenyewe.
Enyewe ni kama uende kama bishop anaishi kwa nyumba ya 50,000, niseme hata mimi niende nitafute hiyo nyumba ya 50,000. Yeye mahali amefika ni Mungu amemfikisha hapo, na ilikuja polepole. Na mimi pia labda naishi kwa nyumba ya 100,000, naye aseme wacha niende kuishi kwa nyumba ya 100,000, hatutawahi toshana. Na ndio maana unapata ya kwamba kuna watu ambayo wanang'ang'ana kwa class, sio shetani ambayo anawahangaisha, ni wewe mwenyewe umemtangulia Mungu ukaenda kwa class yenye si yako, haijafika. Na kama mtoto mdogo unapata ya kwamba anasema hata mimi naweza kujenga ndoa, na ukiangalia ana miaka 17 anasema hata mimi ningetamani kuwa kwake. Na anasema nataka kuwa na kwangu, hata mimi nimetosha kuwa kwangu. Na kijana anasema natamani kuwa, hata mimi nimetosha. Lakini wacha nikwambie haijatosha. Unapata ya kwamba mtoto wa miaka 17 ana mtoto. Sasa ukiangalia mtoto na mtoto wanaleana. Hebu angalia hiyo behavior vile inakuanga. Kwa sababu gani? Ni mtoto na mtoto. Ule hajafika klasi yake ya utoto. Sasa akapata mtoto. Sasa ni mtoto na mtoto wanaleana. Ukiangalia uambiwe ule ni mama ya huyu, ukiangalia behavior ni moja, kwa sababu alienda class ambayo hajafika kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe siku ya leo hebu ishi kwa sababu Mungu amekupangia uishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiseme ya kwamba ninaishi hivyo ati nina magonjwa Mungu amekupangia. Hapana, nataka uelewe hivi ya kwamba kuna mahali ambayo Bwana amekupangia. Hauna magonjwa, hauna madeni vile dada amesema hapa, ati uko tu free. Hiyo si ni Mungu amekupangia hivyo. Kwa hiyo na wewe jinsi ulivyo, mtazame mwenzako umwambie unaakilisha ufalme wa Mungu. Mtazame tu mwambie unaakilisha ufalme wa Mungu. Basi siku ya leo ninataka kuzungumza kuhusu mbegu.
Unawakilisha ufalme wa Mungu.
Amen. Maana mbegu inapopandwa inakuwa mbegu kidogo. Unapata kama miti unapanda inakuwa kitu kidogo, unaangalia mbuzi asikule, unaangalia kitu isiguse, lakini nafika ile mti haionekani. Ile miti haifanyi nini? Haionekani. Lakini inapokuwa inakuwa mpaka mahali hata ikifika wewe ndio ulibeba. Hata saa nyingine unabeba mbegu na kwa mfuko. Lakini unapopanda inafika mahali hata ikiangushwa ama ukikaa juu uone ile miramba zake, matawi zake zinafanya hivi, unajaribu kuhepa. Lakini wewe ndio ulikuwa umefanya nini? Umebeba na mfuko. Hata ikiangushwa inasemekana ya kwamba mtafute upande yenye itaenda ili isiangukie nyumba. Naye katika maisha yetu saa nyingine hatuwezi kuwa tunaonekana, Lakini ni wakati. Nasema ile mbegu ilikuwa ni mbegu kidogo kidogo. Kwa hiyo na hata na wewe labda kuna udogo ambayo huko hauonekani, lakini nataka kukwambia mwaka ujao wewe utaonekana katika jina la Yesu. Wewe ni mbegu ambayo unamea na mbegu ya Mungu haiozi. Amen. Kwa hiyo unapata ya kwamba kama sasa tulikuwa na mtoto, napata mtu ako na ujauzito, inafika mahali haionekani, inafika mahali inaonekana. Alikuwa anaficha hata wengine kama hawa wasichana wetu, unapata kabla hajafika anaficha mama, anafunga na nguo, anafunga na nguo, lakini inafika kwa sababu ni mbegu inazidi kuwa mkubwa, inapata kila mtu anaona. Na hata na wewe sasa inafika mahali wewe unafika mahali inazaliwa mtoto. Kwa hiyo na hata na wewe umezaliwa, hauko mahali pa kufinywa katika jina la Yesu. Maana yeye ni Mungu ambao ni Mungu mwaminifu. Naomba tusome nasi katika kitabu cha Marko. Inasema hivi Marko 4. Akasema mstari wa 30, tuanze tu mstari wa 30 kwa ufupi. Akasema hivi, akasema tulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tuitie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi. Tazama, anasema nifananishe nini? Nifananishe nini na ufalme wa Mungu? Wewe unafananishwa na nini? Unafananishwa na huyu Yesu ama unafananishwa na nini? Maana anasema nifananishe. Huyu ni Yesu ambayo alikuwa anampea wanafunzi wake mfano huo. Alikuwa anatembea na wanafunzi wake akiwafundisha.
Amen. Na akawaambia nifananishe na nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu, saa ingine tunapoambiwa mtu anakuambia kwamba unaenda kuomba huyu Yesu, unamuonanga? Twende nikupeleke kwa mganga ili ukaone mtu mwenye atakupea ka kitu ambayo utaweka kwa mfuko yani ni kitu ambacho unapata kwamba mtu anakutoa. Sasa anasema nifananishe na nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ufalme wa Mungu inaonekana ni kitu kidogo, lakini hebu angalia vile imesimamisha dunia, kila kitu. Wenye walikuwa wanaenda ng'ambo hawaendi. Kila mtu akasimama, hata ikasemekana msisalimie mwingine na mwingine. Lakini nataka kuambia siku ya leo, kama Mungu alikusudia ulimwengu awaoneshe ni yeye ndiye ana control, hata uombe ikagae hivi, hautaweza kuzuia mapenzi ya Mungu isifanye nini? Isifanyike. Kila ambacho utafanyika, kila ambacho itafanyika ni tuweke magoti yetu chini, tulilie Mungu kama Ninawi jinsi walivyolilia Mungu. Lakini kama tunasema ya kwamba korona iondoke, na kama mtoto ambayo ananawa pale na anapita kwa hii matope, si matope bado itamuingia. Uofu yetu haiwezi kumgusa Mungu atuondolee janga, lakini kwa sababu ya utakatifu tunaweza tukagusa Jehova na iweze ikatuondolea hiyo janga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nifananishe na nini? Akaendelea, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini yake. Akasema ya kwamba vile nilikwambia, miti hiyo ni kama mbegu ya haradali. Mbegu ni kidogo sana. Hata wewe sasa ukipewa mbegu ya mahindi uweke kwa mfuko, hebu enda upande, utaweka tena kwa mfuko. Na hata wewe katika maisha yako kuna mahali ambayo wachawi wanakuweka katika mfuko yao. Kila wakati wanapokutaka, ukiwa na pesa wanakumonita, ukiwa na maisha ama ukiwa na ndoa inakumonita, kwa sababu wewe ni mbegu ambayo inatoshea wapi? Kwa mfuko. Lakini tazama, ile mbegu haina thamana na haionekani kwa mtu yoyote, ile mbegu ikiwa mahali wapi? Kwa mfuko. Lakini unapopanda inafanya nini? Inakuwa, na unapata hata kila mtu anakuwa anataka kuhusishwa na hiyo mbegu. Anasema ile mahindi ni mzuri. Katika jina la Yesu Kristo, mwaka wa 21 ninasema itakuwa maisha yako ni ya kutamanika. Wewe sio mbegu tena ya mfuko, wewe ni mbegu ambayo unakuwa katika jina la Yesu. Hautasarauliwa tena, hautasarauliwa tena, maana ulikuwa mdogo ukawa hauonekani, haulizwi hata jambo lolote. Wewe ni mtu ambaye yani kila mtu akikuona wewe ni bure, kwa sababu ulikuwa ndani ya mfuko, haukukuwa unaonekana. Lakini mwaka ujao kuwe na korona kusikue, kuwe na ile wanasema kukue, wewe uko na alama ya Jehova. Wewe ni mbegu ambayo utamea katika jina la Yesu Kristo. Maadui hawatakuweka tena mfuko. Na hao maadui bisho tusiwaangamie, tusiseme tena mimi mambo niliongea na Mungu, Roho Mungu akaniambia kwamba saa ingine unapata mtu ako na K47 na wewe uko na kapistol, usipomuwahi atakuwahi. Saa ingine tunasema maadui wetu, oh, wacha mwaka ujao nasema maadui wangu wataangamia. Sitaomba tena kwa sababu ya maadui hao. Iwe ni nani ambayo wanakuweka kwa mfuko, iwe ni nani ambayo anasema hautafaulu. Wewe watoto wako wamesukumwa, hawasomi, watoto wako wako kwa bangi, na unasema Mungu ni wa neema, ninawaachilia moto katika jina la Yesu. Hakuna tena adui, na usichunge tena, chunga sana wewe usikuwe adui pia. Maana mission yangu mwaka ujao sitavumilia na mchawi yoyote. Hata mtu akija kanisa sitavumilia, awe ni nani, awe ni nani. Hatutakaa kila saa tunaenda mbele za Mungu. Wewe unapata kapesa, unapata kagari kako, kanapata accident. Na ni kama mtu tu kanarusha. Accident hiyo itawapata wao. Watoto wako hawatakunywa bangi. Ndoa yako haita. Ni kama ule dada alisema hapa, akasema dada yangu, hebu angalia hiyo connection. Imagine mwingine ametoka Kenyatta, naye mwingine akarudishwa wapi? Pale. Kwa sababu shetani hajamaliza mission yake, lakini sasa ni mission ya Mungu. Wanayotuma hiyo ugonjwa tunakataa katika jina la Yesu. Magonjwa haya hayatafaulu tena katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu ambayo ni Mungu ana uwezo. Anasema ni mbegu ambayo haionekani. Saa ingine watumishi wa Mungu hawaonekani.
Wengine wakasema kwa corona ati sasa tunaomba sadaka, si imeandikwa? Unajua shida ya Wakristo moja, wanapenda kuhusisha Mungu saa zile imeisha. Eh? Wewe saa zile kwa ndoa yako unasema I love you, sijui daddy, sijui an, saa hiyo Mungu kando. Lakini wakati unachuna hivi unasema bishop ako wapi? Sasa unabakingi tu hapo. Unakuja tena ukichunwa, mambo ikitulia na wewe una relax, utafaulu lini? Unangoja saa zile wengine wanapandishwa promotion, unasema unakuja hapa unalalamika. Ukiangalia miezi 9 hujatoa 10%. Wewe ni mwizi. Tunaonaga wale waizi wakichomwa, lakini wewe ni mwizi pia kama utoangi 10%. Unasemaga choma, choma. Sasa wewe umebeba kesi hapa. Hata wewe kwa mgongo yako imeandikwa wizi. Wewe ukisimama hapo ukiita malaika, malaika wa Bwana shuka, malaika wa Bwana anasema Mungu, nilipata ule mtu ameandikiwa wizi. Wewe unaiba siku ya Sabato. Sasa siku hiyo unajua kama saa ile unapata kuna nyimbo ambazo unaiba unasema baba yangu wajua sababu kwa nini niyapitie hayo. Sasa saa hiyo mama anapiga mob kwa sababu labda mzee amefutwa kazi, hana chakula, lakini hiyo kuimba ni kazi ya bure. Mungu anataka roho yako. Maana mbegu hauwezi ukapanda pasipo mawe, pa mahali pa mawe na useme itavuna. Wewe ni kama ile mbegu iko ndani ya mawe. Amen. Anasema ya kwamba wacha niwaambie jambo moja. Ukitaka kutafuta ufalme wa Mungu na ukitaka nikuulize huyo mtoto wako, si ndio? Huyo mtoto wako ukiwa hakutii wewe unasikianga aje? Na kama je, sisi ni watoto wa Mungu, Mungu anasikiaga aje anapotazama watoto wake ambao walioitwa kwa jina lake wanapatikana kwamba ni wezi? Uongo inakuwa mingi. Inasema hivi, akasema hivi, lakini kisha kupandwa, wewe umepandwa sasa. Wewe sio mbegu ambayo iko kwa mfuko. Mwambie adui yako siko tena kwa mfuko. Mwambie jirani yako siko tena kwa mfuko. Sasa ni mbegu itaonekana. Itaonekana. Na haitaonekana kwa sababu ya sarakasi. Itaonekana kwa sababu ni mbegu inayong'aa. Unaweza ukapata msichana mzuri mrembo, lakini hata mtu akuuliza haya hamna. Kwa sababu ni wakati wako huko mfuko unajirembesha, sikatai. Kureka rangi huko, kupanda na huku na huku ni sawa, lakini je, kurembesha roho yako zaidi sina mata zaidi? Wengine wanavaa nguo tu saizi hii, wanasema ya kwamba wacha tuone kama tutaonekana. Yesu akikubamba wewe utamea na utaonekana hata ukivaa ile nguo ya wakorino. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafutwa na Yesu hivyo ati wewe ujirembeshe. Sikatai kujirembesha. Hapana, ni vizuri, usinishike vibaya, lakini rembesha roho yako zaidi, maana kile kiko ndani ya roho yako ndio itafanya Bwana uonekane, ndio utafanya. Kuna wamama wako hapa, hata kama umeolewa unaambiwa hai hai, mpaka umwambie niko na mwenyewe, ndio akuache, kwa sababu uko na nyota. Sasa wewe ambayo wewe unapata ya kwamba unakaa hata mwaka unaomba unaomba, hakuna mtu anakuuliza. Wacha tuongee ile kweli. Vizuri, saa nyingine uende mbinguni ujiulize, Bwana, nimekosea wapi? Sura umenipatia mzuri, lakini sasa utasikia Mungu akikwambia kwa sababu roho yangu haujarembesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka siku ya leo kumwambie Bwana, mimi sio mbegu ya mfuko tena, mimi ni mbegu ambayo ninayomea. Mimi sio mbegu ya madeni tena. Mpaka unaambiwa ya kwamba kila saa unapigiwa simu mpaka huwezi kupokea simu zingine, maana unaona ya kwamba unaulizwa tu deni, labda huyu nimekataa kuchukua. Sasa umeweka watu blacklist mpaka ni 80% kwa sababu ya madeni. Mwaka huu unayokuja ambayo tunaipokea siku ya leo haitakuwa ya madeni kwako. Wacha kuangalia uchumi. Yule mtu anayosema Kenya itakuwa na uchumi mubaya, yeye ndiye atakuwa mbaya. Kenya itakuwa ni nchi ambayo ni nchi ya Mungu. Haya, uchumi yetu inatoka kwa Jehova. Uchumi yetu inatoka kwa Jehova. Yeye ndio aliyepatia pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuambia kwamba wewe ni mbegu ambayo Umeshapandwa, unamea sasa, unamea katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee tukisema ya kwamba tukiendelea ikasema hivi lakini oh, sawa.